Nakuuliza wewe, mpaka sasa hivi hiyo pesa ushaipata au bado?
Nisikilize, pesa nitakupa ila sio kwa sasa hivi. Naomba nivumilie kidogo.
Yaani navumilie tena utanipa na utanipa na utanipa vipi? Eh? Kwa hiyo unahisi mimi nitakula upepo huko nyumbani, sio?
Sawa, sijakataa. Nitakupa ila kwa sasa hivi sina. Eh? Yaani unataka kunifanya mpaka nijute kuwa na wewe, kweli?
Unasema kweli unajuta kuwa na mimi? Wewe unaweza kujuta kuwa na mimi? Kinachoniuma huko nyumbani kwako huko na mke wako unakula, mnaishi kila kitu, lakini mimi tu ndo peke yake kuniweka hivi, si ndio?
Nitakupa lakini sio sasa hivi. Sasa hivi sina pesa. Naomba nivumilie kidogo. Tafadhali.
Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Misukosuko na shida mitihani, wazazi mlituficha kwa nini? Zindonga na zinduna tujuani, zindonga, zindonga wewe.
Toka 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 toka. Toka mbwa wewe. Toka nje. Toka mshenzi mkubwa wewe. Eti mume wangu kila siku mtaa mzima sikujua nani wewe. Eh? Kizabizabi na wewe. Toka nje humo. Toka nikukomeshe. Wewe mwanamke wa nani wewe? Mshenzi mkubwa wewe.
Nani atoke?
Toka nje. Si wewe, toka nje kama mwanamke kweli. Unapelekwa kule kichochoroni kule. Wa maana unajua unapelekwa wapi? Eh? Kaangalia wenzio wa maana wana mijumba huko. Eh? Wanakumchukua mimi mume wangu kule ndio unatubania riziki zetu. Yaani mume wangu ameti kidogo na wewe uchukue hicho hicho. Mwanga mkubwa wewe. Na nakwambiaje wewe mbwa, hii haijaisha. Yaani hii haijaisha, ndio kwanza tumeanza.
Akupenda nani mtu wenyewe ukienda kama unarudi kwenda huko? Na ninakwambia nisikukamate, nikikukamata wewe. Nikitaka naogopa kukuoa huko.
Hii haijaisha.
Nenda mbele kule, mwanamke gani ukienda kama unarudi?
Misukosuko na shida mitihani, wazazi mlituficha kwa nini? Zindonga na zinduna tujuani, zindonga, zindonga wewe, zindonga mbona unaleta tafarani, zindonga kila siku kesi mtaani, zindonga unafumaniwa na majirani, zindonga.
Na ninakwambiaje? Sikuogopi, sawa? Mwanamume hakutaki. Sasa bwana ninaenda ninatamba naye simuachi. Mtu wenyewe mwanamke gani ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda. Ndio hivyo, simuachi. Yaani niache mtoto akichinga kama mimi. Hey, pole yako.
Zinduna mtaratibu, ana sura ya upole, hapendi kubishana huyo. Zinduna hajawahi kupigana, Zinduna hajawahi kutukana, Zinduna ukimsema anainama, Zinduna tena amefunzwa vyema.
Nisikize wewe baba. Nataka talaka yangu. Nimechoka. Nataka talaka yangu.
Mke wangu, tafadhali naomba unisikilize.
Hapana. Hapana wewe baba, hapana. Siwezi. Siwezi. Nimekuchoka, nimekuchoka. Unajua nimekuchoka? Nimekuchoka. Kila mtu anajua kama unatembea na yule dada, kila mtu, kila mtu mpaka sisimizi. Eh? Tunakaa njaa maskini ya Mungu. Hatuli cha maana. Eh? Niache. Tena niache. Hey. Ehe.
Mke wangu, naomba unisikilize basi.
Nachotaka talaka yangu. Nataka talaka yangu mume wangu.
Nisikilize please, nakuomba unisikilize basi kwanza.
Nimechoka.
Naomba unisikilize. Kumbuka ni mistake tu ambayo imetokea. Sikudhamiria kufanya vile.
Hakuna kitu cha maana humu ndani. Hatufanyi maelewano, hatuna maendeleo, hatuna kitu chochote. Unaenda kutafuta wanawake wa nje, eh? Anakaa pale kabisa. Na mimi hiyo hela nataka. Eh?
Ni kweli mimi nimekosea, lakini haipaswi kuniambia hapa. Twende tukaongelee ndani, sio hapa.
Unataka nikakwambie wapi? Na mimi nataka nikudhalilishe ili watu wajue unayoyafanya sio mazuri. Yaani kila siku mimi, kila siku mimi, kila siku Na hii ndoa jamani, sina raha mimi mwenzenu. Sina raha kabisa. Eh? Kule huko nimeanza mimi dunia nzima. Ah, hapana.
Mke wangu, tafadhali. Eh? Unajua mimi nakupenda sana wewe. Ni mistake tu ambayo imetokea.
Uongo huo.
Wewe mke wangu kwanza ni mzuri. Eh? Nawezaje kuwa na yule? Mimi nilikuwa namuongopea ongopea tu pale. Ghafla yeye ndo katokea. Sawa mke wangu.
Sasa nisikilize. Mimi na yule mshezi mwenzio hatujamalizana. Hatujamalizana kabisa. Yaani sio utani. Wewe mume wangu nitakusikiliza, tutaelewana, tutayamaliza huko ndani. Lakini yule kizabizabi na yule, hey, atakuja kuhadithia. Atauliza mimi nimepigwa na mtu au nimepata ajali ya treni.
Hebu tuondoke kwanza.
Ehe. Ende wapi? Niachie na mabako ya kibandia hayo. Sisi hata.
Ah, Zinduna, karibu sana hapa nyumbani kwangu ambapo unapoishi kwa sasa. Kwa hiyo kuwa na amani, kuwa free kabisa, jisikie kwa nyumbani kwako.
Asante.
Ah, sawa. Ah, sasa sijui utakunywa juisi au maji ya baridi eh?
Hata sihitaji chochote kile.
Ah, Zinduna, mimi ni mume wako, upasi kuwa na wasiwasi, jisikie na amani, sawa? Sema nini ambacho nataka nikuandalie, basi nikupatie mpenzi wangu.
Ah, nimekuelewa mume wangu, lakini kwetu sio tukufundwa hivyo ati. Inatakiwa sisi tukifika eneo kama hili, basi sisi tuandalie eneo mwenzetu.
Siku zote mgeni akifika sehemu siku ya kwanza lazima umkirimu, kwa sababu mgeni ni baraka kwenye nyumba, umeelewa? Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali, najua una wasiwasi. Subiri nikuandalie juisi tamu, naamini kabisa utaipenda. Sawa.
Basi haya.
Haya, mimi niweke begi ndani kidogo.
Mbona hivyo? Sasa unaenda wapi?
Naona nicheleweshea muda tu hapa. Iko kitu nilichokuagiza umeleta au?
Sasa so hivyo mbio mbio tu. Hebu tuzungumze basi. Mimi kule nyumbani nimeshatengeneza tayari. Tumeshaelewana. Sasa tatizo nini?
Kwa hiyo ushaeka mambo sawa kweli?
Ya.
Kama umeweka mambo sawa hapo nashinga?
Hii hapa.
Mimi kunipa pesa hii nimekuwa mtoto mdogo eti. Kama kweli unanipenda nataka uniongeze pesa.
30,000 ndogo kweli?
Hivi 30,000 nakwambia nadai wapi koba? Kuna yule shoga yangu kule Semeni anataka mambo ya vijola. Si unajua shughuli, mambo ya shughuli haya. Na yule Mwajuma kule inabidi nimpelekee keki.
Najua lakini
Unafikiri mimi namtegemea nani katika maisha haya?
ndio nimebakiwa nayo ichukua. Umeona hela nyingine inayobakiwa hii? Vichange tu hivi.
Hii nitafanyia nauli. Sasa nisikilize. Matatizo na mke wako sitaki. Mke wako alinifanyia fujo na matatizo kibao kutakunizalilisha.
Nisikize basi. Wewe wala usiwe na wasiwasi. Alafu mimi nakupenda sana wewe. Kule nyumbani mimi nimeshatengeneza. Naomba hapa tuzungumze mazungumzo yetu tu.
Na kingine, hapa nilichokuonea huruma tu kwa hiki kisenti chako 200 300. Na shughuli mimi. Kwa Mwajuma kule natakiwa kijola, kwa Adija kule natakiwa keki nipeleke.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Yule Asha tarumbeta unaosikia shughuli na sali kila siku hii. Mimi ndo napeleka. Kwa hiyo kama umenipenda mimi nataka unipambanie. Hiki kisenti chako siku nyingine sikuelewi upo. Mwanamume au suruali, mwanamume pesa. Kanitafutie pesa. Hayo yote nilokuambia hapa yanahitajika, sawa?
Sindonga mwanangu, mbona siku hizi unabadilika mwanangu? Kitakukuta kitu.
Hiyo tabia unayoenda nayo uiache. Huu mji eh?
Mama, mimi nimekuelewa, sio kama sikuelewi, hapana, lakini kule tulipotoka kule mambo mengine. Mama, hii bongo nabidi tuishi na mambo kutokana kibongo bongo. Hasa kama bongo huwezi kuishi bila shughuli, bila kutunzana. Kama hapa nitakuomba tu ruksa mamangu, ili naomba tu uniachie. Jejua katoto ninapokuja hapa nika na birthday ndo akanifanyia kila kitu. Na sasa hivi ana birthday yake hapo Chalambe tu hapo mwezi wa 11. Niruhusu mama niende.
Mwanangu, hao ndio wanaokuzubaisha wewe, hao ndio wanakutafutia kitu wewe kikupate. Mbona kule nyumbani ulikuwa unanisikia? Hapa sasa hivi hakuna hata moja unielewe. Kwa nini? Mwanangu, nakuomba acha tabia hiyo. Hao unaoshirikiana nao wanakupeleka siko.
Mama, mimi sichezi kama wao, lakini sikai hivi hivi mama. Mimi navaa mibwanga tu na majola haya.
Mbona unakuwa hivyo?
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Ehe, hapo ndo vizuri mwanangu, maana ukiwa unanisikia kama kule nyumbani inakuwa inapendeza, unakuwa mtoto mpole, ni vizuri, lakini sio kama kwa sasa hivi ulivyo, yani huko unakoenda.
Kunisema sema tu na kuninyanyasa mimi mambo haya mwenzenu.
Sasa hayo ndo maneno yakataa mimi.
Basi haya mama, nimekuelewa.
Hey, bibi nilikuwa nakutafuta wewe. Kukamata bibi wewe. Kaza kutembea na umeza watu tu. Haya mkubwa wewe.
Subhanallah. Mume wangu anidanganya mimi, ananiambia bala hana hata mke huko.
Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Misukosuko na shida mitihani, wazazi mlituficha kwa nini? Zindonga na Zinduna tujuani. Zindonga, Zindonga wewe, Zindonga mbona unaleta tafarani? Zindonga kila siku shike shike mtaani. Zindonga unafumaniwa na majirani. Zindonga. Zinduna mtaratibu, ana sura ya upole, hapendi kubishana huyo. Zinduna hajawahi kupigana. Zinduna hajawahi kutukana. Zinduna kimsema na inama. Zinduna tena mifunzwa vyema. Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Hili ficho hilo, ficho hilo, ficho hilo, ficho la siri. Misukosuko na shida mitihani, wazazi mlituficha kwa nini? Zindonga na Zinduna tujuani. Zindonga, Zindonga wewe, Zindonga mbona unaleta tafarani? Zindonga kila siku shike shike mtaani. Zindonga unafumaniwa na majirani. Zindonga.
Nuna mtaratibu, ana sura ya